Yaa Salaam TV.
Naam, Sheikh Abdul. Bana, na maswali yangu kadhaa bwana.
Naam.
Nataka kujua mfumo wa maisha jinsi ulivyobadilika. Unakuta mtu anawekeza nguvu nyingi kwenye biashara, lakini kipato kinakuwa ni kidogo sana. Unakuta mtu anawekeza kwenye mashamba, panda mazao, wekeza pesa nyingi, lakini katika kuja kuvuna hakuna kitu. Yaani anapata lakini kipato inakuwa ni kidogo tofauti na alichowekeza. Tukija katika masuala yetu haya mengine ya kifamilia na nini, ndoa. Ndoa za sasa wallahi shehe wangu huwa hazidumu, tofauti na wazazi wetu, wazee wetu, mababu zetu na bibi zetu. So sometimes wanakaa na tafakari, kwa nini mbona mababu zetu na mabibi zetu na mama zetu hawakuishi katika mifumo hiyo? Sosi ya kuwa hivi vitu vigumu kutopata, yani kutafuta sana alafu kupata kidogo, sosi ni nini? Au ndoa kwa nini huwa hazidumu kama zilizodumu za wazazi wetu?
Yaa Salaam TV.
Sheikh Khalid,
Naam.
ulimwengu una maisha yake.
Ulimwengu na maisha yake. Naam.
Maana yake kila kilicho ndani ya ulimwengu pia kina maisha yake.
Okay.
Lakini vilivyokuwa ndani ya ulimwengu haviwezi vikapata maendeleo au kukosa maendeleo bila ya kutegemea maisha ya ulimwengu. Kwa mfano, baba kwenye familia
Naam.
ana maisha yake.
Ndio.
Lakini mama na watoto wake wana maisha yao, lakini wanategemea baba.
So dakta. Ndio.
Umenipata vizuri?
Naam.
Kwa hiyo pamoja na kuwa baba ana maisha yake, lakini kuna vitu lazima huko avifanye kuifanyia familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo na wale watu wa familia wana maisha yao, lakini wanategemea maisha ya nani? Ya baba.
Ya baba. Naam.
Ndio ulimwengu. Ulimwengu una maisha yake kabisa na una utaratibu wake. Ukifanikiwa kuujua ulimwengu yani namna ya maisha ya ulimwengu, wewe unaoishi ndani ya ulimwengu hautasumbuka na huo ulimwengu.
Ndio. Asante.
Vipi? Nakupa sababu za kwamba ulimwengu na maisha yake. Moja katika maisha ya ulimwengu ni kuchomoza jua na kuzama jua.
Ndio.
Huu ulimwengu umeumbwa, hiyo ndiyo tabia yake. Jua litoke lizame, kuwe kuna mchana, kuwe kuna usiku, kuwe kuna masika, kuwe kuna kiangazi, kuwe kuna kusi, kuwe kuna kaskazi, kuwe na mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, sawa, bara na bahari, milima na mabonde.
Sawa. Sadakta. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo ndiyo hulka na maumbile ya ulimwengu. Lazima ulimwengu uwe hivyo. Kwa hiyo nitarudi kwenye swali lako.
Ndio.
Ulimwengu huo huo ambao tabia yake ni hiyo, una maisha kamili, una mwanzo, sawa, na una katikati na una mwisho.
Ndio.
Simeelewa vizuri?
Mwanzo, kati na mwisho.
Na mwisho.
Naam.
Anayejua mwanzo wa huu ulimwengu ni Mungu peke yake,
Sawa sawa.
sawa.
Ndio.
Lakini kuna viumbe sasa hivi hatunavyo, vina ujua ukatikati wa ulimwengu, ambapo tunaweza tukasema ni mitume ya mwanzo kina Nabii Allahi Adam.
Naam.
Ijapokuwa taarikhi zinatuambia Nabii Allahi Adam aliumbwa baada ulimwengu kuumbwa miaka 10,000 nyuma.
Okay.
Taarikhi zinatuambia hivyo. Kwa hiyo kwa namna alivyoukuta ulimwengu, mitume walivyoukuta ulimwengu, twahesabu kana kwamba ndio katikati ulikuwa ule wa ulimwengu, sawa.
Ndio.
Lakini sisi tulokuweko sasa hivi tupo Mwisho wa ulimwengu.
Mwisho wa ulimwengu.
Tupo?
Mwisho wa ulimwengu.
Mwisho wa ulimwengu.
Naam.
Kiimani, kwa vitabu vinavyotuambia na uhalisia wa mambo tunavyoyaona, huu ni mwisho wa ulimwengu.
Sadakta.
Ijapo kuna kitu cha kiakili, hakuna jambo litafanywa katika dunia hii leo halikuwahi kufanyika huko nyuma, ima kama lilivyo au mfano wake.
Mhm. Okay.
Kwa maana hiyo hakutakuwa na jipya,
Haya yote ni marudio sasa.
yote ni marudio. Tofauti ni hujui tu na kujua. Kuna anayejua kwamba hili lishafanyika na kuna anayejiona ndio anaanza kulifanya, kumbe lishafanyika.
Mhm. Kumbe lishafanyika. Sadakta. Naam.
Si umenipata vizuri?
Ndio, ndio.
Narudi kwenye pointi ya swali lako.
Mhm.
Sasa kwa nini mambo yamebadilika? Familia zinafarakana, ndoa hazidumu, wakulima wanapanda sana, wanapoteza gharama kubwa ya kuandaa mazao na kupanda kuliko kuvuna.
Mhm. Una sadakta.
Sawa?
Mhm.
Na wafanya biashara au yani kila sekta ya katika maisha ya wanadamu imeharibika. Ni kwa sababu dunia imezeeka.
Okay.
Dunia,
Kuzeeka ndo kule kuelekea mwisho.
yes, dunia imezeeka.
Okay.
Kwa hiyo ifanye dunia kama mzee fulani, utaelewa nini maana ya sasa hivi usumbufu, mambo yanayotokea.
Mhm. Nimekuelewa vizuri. Wallahi jinsi nilivyokuelewa, nimekuelewa kupita maelezo. Sema tu sijajua wenzetu kama watakuwa wameelewa, lakini wallahi nimekuelewa kupita maelezo. Kwa sababu unaposema tuifanye dunia ndio imezeeka, kwa hiyo tuchukulie yule mzee anakuwaje. Kwa picha yangu niliyotengeneza katika akili, kijana kwenye ufanyaji kazi au uchapakazi anakuwa na nguvu nyingi sana, na yani kila kitu kinakuwa na uwezo mkubwa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mzee kila kitu chake kinakuwa, kwa ndo dunia na nimekuelewa.
Kinakuwa nani? Na ndio maana unapanda sana, huvuni sana.
Mhm. Yes.
Sawa?
Ndio.
Unataabika kutafuta kwa nguvu, kuteseka kutafuta hiki, kutafuta ili mradi upate.
Mhm. Ndio.
Unachopata ni kidogo kuliko nguvu unazozipoteza.
Kabisa.
Ima ziwe nguvu za kimwili au ziwe nguvu za kiakili.
Naam.
Lakini nguvu kubwa unaoipoteza katika kutafuta sio utakayoipata katika kupata.
Yeah.
Havifanani.
Mhm.
Hilo ndio jibu la kwanza la kiakili.
Ndio.
Alafu kuna jibu la kiimani.
Mhm. Twende kwenye kiimani.
Iman
Naam.
ni kuamini vitu sita.
Vitu sita.
Mal iman? Al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi.
Naam.
Vitu sita ndivyo vinakuja kujibu swali lako,
Okay.
ambapo vitu sita hivyo ni imani.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kuamini Mwenyezi Mungu kunaweza kukakuponyesha kwenye maradhi yanayohitaji dawa za vidonge.
Kumwamini Mwenyezi Mungu. Naam.
Kumwamini Mwenyezi Mungu kunaweza kukakufikisha masafa ya masaa 5 kwenye muda wa lisali moja.
Sawa sawa.
Imani.
Mhm.
Sasa kwa sababu tumesema imani ni vitu sita, labda tuvitaje kwanza ni vipi.
Okay. Sawa.
Cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu kumwamini ni vipi? Maana sio wote tunajua kumwamini Mungu ni vipi. Kuna mtu anajua kumwamini Mungu kujua tu kama Mungu yupo basi namwamini yupo basi.
Kama Mungu yupo, Mungu yupo basi yupo. Mm.
Hapana, haijatosha.
Haijatosha bado. Ndio.
Kumwamini Mungu ni kuziamini shani zake.
Ndivyo.
Sawa?
Kuamini shani zake.
Shani za Mungu ni zipi?
Mhm.
Kujua tu kwamba lile jua linalochomoza lile ni Mungu yule amelichomoza.
Swadakta.
Huu siku ni Mungu. Hii dunia imeumbwa na Mungu.
Ndio.
Bahari imeumbwa na Mungu.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Kila utakachoona kimeumbwa na Mungu na usichoona kimeumbwa na Mungu, vyote vimeumbwa na Mungu.
Naam. Sawa sawa.
Ukiviamini kwamba nimeumbwa na Mungu na yale aliyosema Mungu ukayafanya kwa kupokea tu, nimepokea hili kalisema Mungu, nimepokea hili kalisema mtume, lakini mtume katumwa na Mungu,
Ndio.
umeamini. Na kifupi chengine cha imani ni kufanya alilolitaka Mungu lifanywe na kuacha alilolikataza Mungu liachwe.
Naam. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na ndio maana kuna ndugu yangu mmoja aliniuliza siku moja, ili uwe mcha Mungu, uwe mcha Mungu kabisa, wewe unatakiwa kuwaje, wewe ufanyaje?
Mhm. Alikuuliza wewe.
Aliniuliza.
Naam.
Nikamwambia jitahidi Mungu asikukose alipotaka uwepo na asikukute alipokataza kuwepo.
Alipokataa. Sadaka. Sana sana. Yeah.
Hiyo ndio definition fupi ya ucha Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwenye imani,
Kwenye imani.
kumwamini Mungu ni kufanya anayoyataka na kuacha asiyoyataka.
Ndio.
Kila unapozidisha kufanya lililoamrishwa na kuacha lililokatazwa, unasogea karibu na Mungu, na utafikia mahala utasikia anachosikia Mungu, utaona anachokiona Mungu, utasema anachokitaka Mungu.
Mhm.
Kusikia anachosikia Mungu ni kipi? Mungu anaridhia na anakubali usikie chenye kheri na wewe, na ameamuru usikilize chenye kheri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiacha kusikiliza maasia ukasikiliza toa, ndiyo umesikia sikio la Mungu.
Mashallah. Mashallah. Kweli. Naam.
Ukisema kinachotakiwa na Mungu kukisema na ukanyamaza kwa kuacha kusema vile visivyotakiwa, umesema msemo wa Mungu,
Naam.
umesema maneno ya Mungu.
Ndivyo.
Na vile vile kuona, ukiona vinavyotakiwa kuonwa, basi wewe umeona kwa jicho la Mungu.
Kuona,
Kunakotakiwa kuonwa
kwa sababu kuna sehemu hazijatakiwa kuonwa.
usione.
Swadakta. Ndio.
Kwa hiyo pale pale ushaingia kwenye ucha Mungu.
Mm.
Umenipata vizuri? Ukiingia kwenye ucha Mungu kuna kitu chaitwa imani. Sasa imani na ugumu na matatizo ya maisha wapi kwa wapi? Nataka nikuunganishie hivyo vitu viwili sasa.
Asante. Naam. Niunganishia pale. Ehe.
Kuamini Mungu kunaanza kuamini Mungu kwanza, alafu kuamini malaika.
Mhm.
Sawa?
Ndivyo.
Malaika wote walioumbwa na Mungu kuwaamini.
Mhm.
Sawa? Huyu amewakilishwa pepo, huyu amewakilishwa moto, huyu amewakilishwa Munkari na Nakiri, Ridwani na Maliki, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, wote ukiwaamini na wengineo ni katika imani. Sawa? Ni nguzo ya pili ya imani.
Sawa sawa. Imani. Naam.
Lakini kuamini na vitabu vyake na kuamini mitume kwanza kabla vitabu, kuamini mitume la tatu. Mitume wote wametumwa na Mungu. Na kuna mitume ambayo si mursal, haijapelekwa, haijatumwa. Ni mitume manabii kama manabii tu.
Naam. Mhm.
Waamini nao. Na ndio maana siku moja niliwahi kusema kwamba haui Muislamu kama hukumwamini Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ndugu zetu wa Kristo wanamuita Yesu.
Okay. Hauwi Muislamu kama hukumwamini Isa.
Kwa sababu moja ya imani ni kuamini mitume.
Mhm. Ndio.
Katika nguzo za imani na kuamini Mitume. Nabii Allah Isa ni mtume wa Mungu. Ukisema yule bwana, kuna Wakristo wanamuita Mungu, wengine wanamuita mtoto wa Mungu, wewe umeambiwa umwamini mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sawa sawa, sallallahu alaihi wasallam, mashallah.
Kwa hiyo yule ndio utakiwa kumwamini. Kwa hiyo hautakuwa Muislamu wa kweli kama huamini mitume. Imani hapo haipo. Lakini na vitabu vyao,
Okay.
sawa, ambavyo ni vitabu vya Mungu.
Ndio.
Kuamini Taurati,
Taurat, naam.
kuamini Injili, kuamini Zaburi na kuamini Furqan ambayo ni hii Qur'an.
Injili. Mhm.
Vitabu vingapi?
Ndio.
Ambao Taurati amepewa Musa, Injili amepewa Nabii Allah Isa, Zaburi amepewa Nabii Allah Daud, Furqan ambao ni Qur'an amepewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanatakiwa kuviamini hivi.
Mm. Ndivyo. Masha.
Alafu nitakwambia kitu mbele, majawabu lako linakuja.
Naam.
Lakini cha ngapi hicho? Kuamini Mungu, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu. Cha nne.
Cha nne.
Cha tano, kuamini siku ya mwisho.
Naam.
Ukiamini kwamba kuna siku ya mwisho. Siku ya mwisho zimegawanyika mara mbili.
Mara mbili.
Siku ya mwisho hapa unatakiwa kuiamini ni kiyama.
Naam.
Kwa maana hisabu, kuna kuhesabiwa, kuna kufufuliwa, kuna hiki.
Ndio.
Unatakiwa kuamini ili wewe uitwe muumini. Uitwe muumini, uamini hivyo vitu. Cha tano, uamini siku ya mwisho. Lakini kuna siku ya mwisho nayo unatakiwa kuiamini, siku ya mwisho ya umri wako. Siku ya mwisho ya umri wako ni ipi? Ni leo ambayo haijakamilika kufika kwenye masaa 24.
Ndio.
Na ikifika masaa 24 ujue sio leo, ni kesho ambayo haijakamilika masaa 24. Hiyo ndo siku yako ya mwisho. Kwa nini siku ya mwisho? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbahta, ukiamka asubuhi, fala tantadhir masaa, usisubiri jioni kwamba jioni bwana fulani fulani. Usisubiri, sio usisubiri ukae uisubiri ije au isije.
Ndio.
Usifanye mambo kwa kuisubiria ili ije uifanyie mambo.
Kwamba jioni itafika nitafanya kitu fulani.
Nitafanya kitu fulani.
Naam.
Hata Allah subhanahu wa ta'ala katika ile suratul Kahfi kuna aya alisema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Usiseme tena, usiseme mimi nitafanya kitu fulani kesho, ila useme insha Allah,
Ndio. Insha Allah.
kwa sababu hauna umiliki wa baadaye. Mwenye umiliki wa baadaye ni Allah wa Ta'ala.
Taala. Naam.
Milki yako ni hii sekunde hii unaozungumza, kama hivi ninavyozungumza mimi, hii ndio milki yako,
Hapa sasa hivi sadakta. Za mbele hazijulikani.
hazijulikani. Kwa hiyo ukiamini pia mwisho huo umeibeba imani.
Naam.
Sawa?
Sheikh Abdul, nakuta mtu amekaa tena, si kama anapiga hesabu ya kesho, pia sio afanye heri, kesho afanye shari.
La ilaha illa.
Haya sasa kesho umeiona wewe. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah.
Amina ya Rabb. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya tano ya imani.
Naam, ya tano.
Lakini ya mwisho kabisa ambayo itaingiliana au zote zinaingiliana na jawabu la mambo kubadilika ni kuamini qadari.
Kabla.
Qadari, kheri yake na shari yake.
Ndio.
Qadari ni nini? Qadari ni kile alichokukadiria Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Katika kuumbwa dunia kuna vitu viliumbwa. Katika kilichoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba Lauhil Mahfudh,
Ndio.
ubao wenye kuhifadhiwa, alafu aliumba na kalamu ya kuandika. Sasa pale kwenye Lauhil Mahfudh, ule ubao ule, kumeandikwa maisha ya kila jambo, ya kila mtu
Kila mja maisha yake yako.
na kadari zake. Yaani tuseme maisha ni kadari.
Vile ulivyokadiriwa kufanya, kuishi, kusema, kula. Yani hakuna kitu utafanya katika au katika mwili wako hakipo pale kwenye Lauhil Mahfudh.
Ambacho hakipo pale.
Hakuna. Hakuna. Kila kitu kipo.
Subhanallah.
Sasa basi, kadari ni kile ulichoandikiwa, kikukute, ukipate, ukipitie, ukikose, ni kadari.
Ukikose.
Sasa maisha yamebadilika na tumeyadhihiri, yani tumeyaona kwa dhahiri kwamba yamebadilika, ni kwa sababu tu imani zetu hazikamiliki katika haya mambo sita tuliyoyataja. Yani hakuna mtu ameyabeba yote haya, ni wachache sana, kwamba anaamini Mungu, anaamini malaika, anaamini mitume, anaamini vitabu, anaamini siku ya mwisho, anaamini kwamba linalompata ikiwa la kheri au la shari limekadiriwa alipate.
Naam. Kweli. Ndio.
Ubinadamu unapenda kupata, haupendi kukosa.
Sawa sawa.
Sawa? Mwanadamu na ubinadamu wake umeumbwa kupenda uhai kuliko kifo, kupenda tamu kuliko chungu, kupenda raha kuliko shida, kupenda yani mazuri kuliko mabaya.
Ndio. Kuliko mabaya. Ndivyo.
Kumbe mabaya yanakuja kuthibitisha imani zetu, na hata mazuri pia yanakuja kuthibitisha imani zetu.
Kuthibitisha imani. Swadakta.
Kwa hiyo unapopata baya ukasema hili limekadiriwa nilipate, sawa, maana yake umethibitisha wewe una imani, hautasononeka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja swali lako unasema masononeko, watu wa shida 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 shida.
Talipokea.
Hizi shida lau tungezibeba imani zetu kama tunavyotakiwa kuzibeba, zingelikuwepo, lakini zisingekuwa ni shida za malalamiko.
Ndivyo. Sawa sawa. Ndio.
Tumeahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa,
Ndio.
kuteseka,
Teseka.
kuteseka, lakini matokeo yake yale mateso. Kuna kitu nataka kuzungumza katika nilipokuambia mwanadamu ameumbwa kupenda raha kuliko shida.
Yeah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana khuliqa halwa wa idha massahu alkhairu manua wa idha massahu sharru jazua.
Jazwa.
Sawa, kuna hiyo aya,
Ndio.
na kuna aya inasema innal insana la yatagha arraahu staghna. Hakika mwanadamu ni mwenye kujivuna, kujiona, ni mwenye kupituka mipaka, kujikweza.
Mkwezi.
Arraahu staghna, akijiona ametajirika. Mwana wa Mungu. Kwa hiyo maumbile ya kibinadamu, innal insana, nilikuwa nasema kwa nini Mungu anazungumza innal insana, hakika mwanadamu, ni kutokana na yeye anamjua, kwa sababu ndiye aliyemuumba. Huyu namuumba hivi. Kwa hiyo ukipewa taarifa na Mungu kwamba mwanadamu yuko hivi na hivi, ipokee kwa haraka.
Ndivyo. Sababu yeye ndo alofanya kila kitu.
Kuna watu wa saa nyingine nikisikia kauli zao zinanichekesha, yani nastaajabu, alafu nacheka basi natulia. Utamkuta mtu anakaa anakwambia wanadamu sio watu wazuri bwana, wanadamu sio watu wa kuwaamini. Yule mtu hakutumia akili.
Kabisa.
Alitakiwa yeye awe mbwa mwitu wakati ule, au fisi, amwambie mwanadamu maneno hayo.
Ndio azungumze. Kabisa. Wewe mwenyewe mwanadamu unamzungumzia mwanadamu.
Wewe mwenyewe mwanadamu, mwambie mwenzako wanadamu hawana wema bwana.
We nani?
We nani?
Hatari sana, hatari sana.
Unatakiwa uwe si mwanadamu ndo waseme wanadamu.
Naam.
Sawa sawa.
Tumia lugha, sema wanadamu hatuna wema, wanadamu hatuna shukurani, wanadamu hatuna hivi, hatuna hivi, au tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi.
Ikiwemo wanadamu hatutosheki.
Yes, usiseme wanadamu, wewe ukajitoa.
Wana
Moja katika kisa, hawa malaika hawa wanne, Jibril alayhi salatu wassalam, Mikail alayhi salatu wassalam, Israfil alayhi salatu wassalam na Azrail alayhi salatu wassalam. Tarikhi zinatuambia hawa walikuwa watano. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Azazil.
Azazili.
Kwa hiyo katika hawa wanne, watano wao walikuwa ni Azazil. Na huyo tarehe zinatuambia, nikisema tarehe maana yake historia,
Yeah.
ndiye alikuwa mcha Mungu zaidi kuliko hawa wote wanne, na ndiye alikuwa karibu na Mungu zaidi kuliko hawa wote wanne.
Okay. Subhanallah.
Huyu malaika alikuwa kiboko. Hakuna sehemu katika hii ardhi hajawahi kusujudu kumwabudu Mungu.
Mashallah.
Lakini huyo siku moja alikaa na hawa wanne. Nazungumzia ile historia ya kusema wanadamu wapenda kusema mtu wanadamu hawana hivi, wanadamu kisa, nakupa kisa hicho kidogo.
Okay.
Siku moja aliwaita wale wenzake, njoni bwana. Mimi bwana, mimi nimesikia habari kutoka kwa Mungu. Sikia habari gani bwana? Kuna mmoja wenu ni atalaaniwa. Ni wao?
Watano.
Asema kuna mmoja wenu atalaaniwa, manake yeye hayumo.
Hayumo, kajitoa. Ndo yale. Okay.
Matokeo yake akaumbwa mwanadamu, akaambiwa msujudie huyu, akakataa.
Ndo akakutana yeye, akutana kizaazaa.
Alipokataa akalaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio huyu tunamuita Iblis, hakujijua kama ni yeye.
Hakujijua kama ni yeye. Subhanallah.
Ndio ile fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin kabisa.
Alijiona yeye.
Kwa hiyo tukizungumza tuzungumze kwa kujiweka sote, kwa sababu hakuna mkamilifu katika mwanadamu,
Yeah. Hakuna mkamilifu katika kweli.
katika wanadamu. Kwa hiyo tunaposema kwamba maisha magumu, twamwambia nani? Twaambiana
Tukiambiana isaidii.
nani? Tunaenda kumwambia maisha magumu? Nani tunatakiwa tumwambie ndoa hazidumu? Nani tunatakiwa kumwambia hatuna mazao, mvua hazinyeshi?
Nani wa kumshtakia?
Nani wa kumshtakia?
Hakuna, hakuna zaidi ya Allah.
Hakuna zaidi ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi kutambua kwamba mwenye kuhitaji kushtakiwa hayo ni Mungu kama imani yako ni dhaifu.
Kweli.
Kwa hiyo udhaifu wa imani tulionao sasa hivi ndiyo pia sababu ya kuchangia maisha kuwa magumu. Hiyo ndio jibu la kiimani.
Naam. Ndio.
Udhaifu wa imani nao sasa ndiyo chanzo kikuu cha maisha kuwa magumu.
Magumu.
Na si maisha tu, nchi kukosa amani.
Yeah.
Hatuna mahusiano ya karibu na imani zetu. Lau kila Muislamu ashika imani yake inavyotakiwa kuishika, na asiyekuwa Muislamu mwenyewe hicho anachokiamini akishika anavyotakiwa kukishika, kwa sababu kwa imani yake, kwa hicho anachokiamini.
Kwa imani moja.
Kwa sababu siamini kila anayesema nje ya Uislamu hicho kinachotakiwa kuabudiwa, alafu hicho kinachotakiwa kuabudiwa kimeabudu mabaya. Kuna watu waabudu ng'ombe. Ni wapi ng'ombe kasema tuauane?
Hakuna. Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kuna watu siabudu jua.
Ndio.
Ni wapi jua lilikuja kitabu tu jua likasema kwamba watu wanaruhusiwa kudhulumiana, watu wanaruhusiwa kuzini?
Hakuna. Hakuna.
Sasa swali la mwisho, ni dini gani ambayo imeruhusu watu wazini, watu waibe, watu wauane?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Sasa kama wewe hujaishika imani yako kwa imani yako, ni lazima uone maisha magumu.
Mabadiliko lazima yawe ngumu kweli.
Lazima maisha yawe magumu. Nataka kukwambia ukweli, kuishika imani ikakaa kabisa thabiti katika moyo wako ni utajiri, kwa sababu kuishika imani ni kuridhika. Imani inapingana na nafsi.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna nafsa la amaratun bisui. Sawa? Inna nafsa la amaratun bisui, nafsi, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mno maovu.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna imani, maana yake una nini? Nje ya imani kuna shaitani.
Yeah, kweli.
Sawa?
Nje ya imani kuna shetani, yeah.
Na kwa sababu imani na shaitani vitu viko nje yako, haviko ndani yako. Ndani yako kuna nafsi yako, na hiyo nafsi pia inakuamrisha maovu. Sasa nafsi yako ikuamrishe maovu, shaitani akuamrishe maovu, wewe utakuwa mwovu kiasi gani?
Balaa kubwa sana, balaa zito.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an-nafsu akhbathu min 70 shaitan, nafsi ni ovu zaidi kuliko mashaitani 70.
Subhanallah.
Maana nafsi yako inakuamrisha maovu kuliko anavyokuamrisha shaitani.
Ndio kuna watu wana maneno wanasema mtu afanya maovu mpaka shetani akiona leo shetani akimbia.
Shaitani mmoja akiona ashangaa.
Balaa gani haya? Mtihani nafsi yako, sio shetani. Shetani mwenyewe anakimbia.
Nafsi. Kwa hiyo uovu wa nafsi zetu umechangia ugumu wa maisha.
Kweli shetani.
Ndugu hawaelewani. Ukiangalia imani yako inakuambia
Msielewane.
lazima uunge udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi anasema, nakumbuka imepokewa na Abi Huraira kama sikosei,
Naam.
anasema ithnani la yanzuru Allahu ilaihima yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru sui. Watu wawili Mwenyezi Mungu hata watazama siku ya Kiyama, kuwatazama kwa rehma, kuwatazama kwamba hawa ni waja wangu, niwaeke huku nisiwaeke huku, hawatatazamwa kwa jicho la mtazamo huo. Sawa? Nani na nani? Mwenye kukata udugu.
Subhanallah.
Turudi kule kule, kukosa imani.
Yeah.
Ukiwa na imani utaamini, ukiamini utafuata imani yako inavyotaka, maanake utatenda mema, utaacha mabaya.
Ndio.
Tusimlaumu mtu,
Sawa sawa.
usimlaumu diwani kwamba huyu diwani simchagui tena kwa sababu alinileta nilete maendeleo, maendeleo hakuna.
Ndio kaleta ugumu. Kabisa.
Sijui umeelewa? Usimlaumu bosi kwamba huyu bosi mimi nitaacha kazi hapa huyu kwa sababu mshahara. Usimlaumu. Usimlaumu mbunge, usimlaumu waziri, usimlaumu rais, usimlaumu mfalme kama unaongozwa katika nchi za kifalme.
Ndio. Sadaka.
Usimlaumu wote, jilaumu nafsi yako.
Wewe na nafsi yako.
Hata shaitani siku ya Kiyama atasema wala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
Ndio.
Mimi siwezi kuwaokoa wala nyinyi hamwezi kuniokoa.
Kila mtu abebe mzigo wake.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Asa mimi nilikufuru kabla hamja nikufuru, hamja niabudu mimi, hamja nishirikisha mimi kumshirikisha na Mungu, nilishaharibu huko
Kwa mimi nilishaharibu tangu kipindi hiyo. Nyinyi mmeharibu wenyewe na mimi nimeharibu mwenyewe, kwa hiyo
kabisa. Kwa hiyo nimekujibu swali lako kwa majibu ya aina mbili.
ndio.
Swali uliloliuliza ni kwamba kwa nini maisha yamebadilika, hali ngumu, ndoa, familia, mahusiano, mabiashara, Kwa nini mifumo imeharibika?
Mfumo mingi. Yaani Sheikh Abdul, samahani nimekukatisha kutokana na muda nao pia umekwenda sana, lakini nikijaribu kukumbuka kipindi ambacho sisi ni wadogo, sisi kwa tunachukuliwa kupelekwa malikizo sehemu nyingi tu, Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa, sijui wapi, Nairobi, kwa ndugu na familia, yani ndugu zake wazazi wetu.
Mm. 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 Mm.
Tunakwenda tunaishi, hatuulizwi chochote, hatufanyi chochote.
Sahihi. Sahihi.
Maisha hayo sasa hivi hayapo.
Wala hayatakuwepo tena.
Hakuna mtu anochukua mtoto wake kumpeleka kwa mtoto wa ndugu yake.
Hakuna
Yaani ni kitu ambacho kwanza kinavunja ukaribu wa familia, mapenzi ya familia.
ukaribu. Sahihi.
Yaani mtoto wangu mimi na mtoto wako wewe hawajuani.
Sahihi.
Maisha gani?
Kuna kitu katika mahusiano kinaitwa, Waarabu wanakiita alaka. Alaka ni mafungamano. Mafungamano ni uhusiano.
Kitu hiki kinahusiana na hiki. Mfano, mbele zetu kuna kamera.
Ndivyo.
Kamera inahusiana na nini? Ili iwe kamera lazima kuwe na mahusiano na kitu umeme, au kuwe na mahusiano na betri, japokuwa betri kando na kamera kando na umeme kando.
Sodakta. Inabidi kuchajiwa. Ndivyo.
Sasa maisha ya sasa, zama za sasa, kikubwa kilichoharibu ni, narudi pale pale kwa imani, lakini sasa kwenye jamii mpaka ya kuwa watu hawako karibu, ni zile njia za mawasiliano kukatika, za mafungamano kukatika. Yaani wewe unaweza kuwa na namba ya mtu kwenye simu, mtu wako muhimu, lakini usimpigie tu hata kwa kumsalimia mpaka siku utakokuwa na shida.
Shida. Mtihani.
Na ukiulizwa sababu, huna sababu, hujamsahau.
Yeah.
Kuna wakati unamkumbuka lakini umpigi.
Sema ubizi hakuna, kwani wazazi wetu na wazee wetu hawakuwa bizi?
Hilo dogo, hilo dogo. Una view status ya mtu. Unajua, bwana sijamsalimia siku nyingi au hatujasalimiana siku nyingi. Unaitazama tu unaenda zako.
Waliacha.
Mafungamano ndio yaliyokatwa, sio tumeyakata, yamekatwa na ulimwengu huu.
Yeah.
Kwa nini ulimwengu umezeeka? Kila maendeleo yanazeesha ulimwengu.
Okay.
Umeelewa? Hata wewe kila ukipata maendeleo unazidi kuzeeka. Nipe mfano. Ulikuwa unakula mara moja, umepata hela utakula mara ngapi?
Zaidi ya mara tatu. Maana sio mara tatu tena, zaidi ya mara tatu. Subhanallah.
Ulikuwa unatembea kwa miguu au baiskeli, umepata maendeleo utatembea kwa nini?
Sitatembea tena kwa miguu, nitatafuta gari, pikipiki.
Kupunguza kutembea kwa miguu kunasababisha nini? Uzee.
Mzee.
Simeelewa?
Tunajizeesha sadaka.
Tunajizeesha. Kwa hiyo kwa sababu ulimwengu umeshazeeka, kila kilicho ndani ya ulimwengu, hata kama ulimwengu unapata maendeleo, kama nilivyosema, kupata maendeleo ndo kuzeeka, ndo unauzidisha uzee wa ulimwengu. Mwisho wa siku tuko akhiri zamani, kiama. Kiama. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongeze imani katika nyoyo zetu, azithibitishe imani katika nyoyo zetu, hata kama mazingira na hali inatuzuia kurudi katika uthabiti wa imani zetu, tujilazimishe.
Amin. Naam.
Tujilazimishe. Hakuna kitu kizito chenye thamani kilichopatikana kwa urahisi.
Lazima tupambane.
Khuliqatin naru bilmasalihi wa khuliqatil janna bilmakarihi. Sawa, moto umeumbwa kwa kupenda kwa yale mambo mazuri mazuri, kupenda raha raha. Ukijua unapenda raha raha, upenda mazuri mazuri, yatazame hayo mambo, mara nyingi ni inakuwa ni mambo ya motoni motoni.
Ndivyo.
Ukiona una tabia ya kupenda tabu tabu, kuteseka teseka hivi, kusimama usiku, wenzako watazama mpira, wewe wasoma Qur'ani, sawa.
Naam.
Wenzako walipia kamari, wewe watoa sadaka. Ukijiona unajikalifisha kalifisha na mambo hayo, hayo ndo mambo yaliyoumbiwa pepo.
Naam.
Simeelewa vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika kujilazimisha kuzirudisha nafsi zetu na nyoyo zetu katika imani.
Amin.
Vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu, pamoja na dunia imezeeka, lakini atusahilishie maisha yetu.
Amin.
Hakuna budi kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni pale pale Yaa Salaam Online TV.
Online TV.
Yaa Salaam TV.